TAKUKURU mkoa wa Dodoma leo tunatarajia kuwafikisha mahakamani watu 7 ambao tunawashikilia kwa kujihusisha na vitendo vya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A na kuahidi na kutoa rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza B vyote vya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kwanza tunawashikilia wanaume wawili ambao ni Bwana Bahadur Abdallah Hirji mwenye umri wa miaka 68, mfanyabiashara na mkazi wa mtaa wa Tembo, kata ya Madukani, jijini Dodoma, na mwanaye Bwana Nahid Bahadur Hiji mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni mhasibu wa kampuni ya Victory Bookshop Limited ya jijini Dodoma kwa kosa la kuahidi na kutoa hongo ya shilingi milioni 1,200,000 kwa mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi ili asifuatilie mapungufu katika utekelezaji wa amri ya Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Dodoma ya kukazia hukumu, swala lilowasilishwa kwa mkuu wa wilaya na dada wa Bahadur Hirji. Baada ya kupata taarifa watuhumiwa kuahidi kutoa fedha hiyo kama kishawishi kwa mkuu wa wilaya, tulianza kufuatilia na kufanikiwa kuwakamata tarehe 27 Julai 2019 majira ya saa 11 jioni katika hoteli ya Royal Village iliyopo Area D jijini Dodoma, mara baada ya mtuhumiwa Nahid kumkabidhi mkuu wa wilaya rushwa hiyo. Pia tunamshikilia Bwana Omar Said Mtauka ambaye ni msaidizi wa mtendaji wa kata ya Makutopora iliyopo jijini Dodoma, ambaye aliomba na kupokea hongo ya shilingi 110,000 kutoka kwa mzee mwenye umri wa miaka 78 aitwaye Paulo Maope, mkazi wa Chilungule, kata ya Makutopora, ili amalize tuhuma dhidi yake ya kugombana na jirani zilizowasilishwa kwa mtendaji wa mtaa na baadaye ofisi ya kata. Awali tulipokea taarifa kutoka kwa mjukuu wa mzee huyo kwamba alipigiwa simu na mtendaji wa kata ya Makutopora akitakiwa kutoa fedha hizo ili babu yake aliyekuwa ameshtakiwa katika ofisi ya kata aachiwe. Uchunguzi wetu uliweza kuthibitisha uwepo wa swala la mzee huyo kushtakiwa na jirani yake, kushikiliwa na kutakiwa kutoa fedha ili swala hilo limalizwe, na tulifanikiwa kumnasa mtuhumiwa baada ya kupokea hongo hiyo majira ya saa 2 usiku wa tarehe 25 Julai 2019 katika baa ya Mama Lili iliyopo Makutupora jijini Dodoma. Baada ya kumkamata tulibaini sasa huyu mtuhumiwa huyu ni msaidizi wa mtendaji wa kata ya Makutupora na alikamilisha uhalifu wake wa kujifanya ni mtendaji wa kata. Aidha, tunamshikilia Bwana Stanley John Motambi mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni mtendaji wa kijiji cha Matumbulu kilichopo kata ya Matumbulu jijini Dodoma kwa kosa la kuomba na kupokea hongo ya shilingi 65,000 kinyume na taratibu za utendaji kutoka kwa ndugu za Bwana Wilfred Mnyambwa Mtundu ambaye alikuwa na shauri la mgogoro wa ardhi mbele ya mtendaji wa kijiji kama kishawishi ili asisikilize shauri hilo baada ya kutembelea eneo lenye ili asikilize shauri hilo baada ya kutembelea eneo lenye mgogoro. Baada ya kupata taarifa, tulifanya uchunguzi na kuthibitisha kwamba mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 3 Juni mwaka huu. Watuhumiwa wengine ambao tunatarajia kuwafikisha mahakamani leo ni Bwana Venus Msafiri Mayo mwenye umri wa miaka 34 na Bwana Sulaith Abdalla Abduli Rusheke mwenye umri wa miaka 33 ambao ni walimu wa shule ya sekondari Viwandani iliyopo kata ya Viwandani jijini Dodoma, ambao waliomba na kupokea hongo ya shilingi 20,000 kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni mwanafunzi kwenye shule hiyo siku za nyuma ili wampatie utambulisho wa kusoma shule hiyo, yani living certificate. Mwanafunzi huyo alikuwa na uhitaji nayo. Awali mwanafunzi huyo alitaka kuomba nafasi ya ajira kwenye taasisi fulani na alitakiwa awasilishe cheti hicho, hivyo akaenda shuleni hapo na ndipo watuhumiwa akamtaka kinyume na utaratibu atoe rushwa ili wampatie cheti hicho, na ndipo akatoa taarifa kwetu. TAKUKURU ilifuatilia taarifa hiyo na majira ya saa 4:30 asubuhi ya tarehe 26 Julai mwaka huu kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa Mayo akiwa kwenye bajaji yenye namba za usajili MC 686 BHK Iliyoegeshwa nje ya uzio wa shule ya sekondari Viwandani baada ya kupokea hongo hiyo na kumkabidhi mhusika cheti. Mtuhumiwa alienda katika eneo hilo akiwa na muhuri wa shule, muhuri wa mkuu wa shule na cheti husika, na alikigonga muhuri na kumpatia mtoa taarifa wetu huyo mwanafunzi baada ya kupokea fedha hiyo. Baada ya hapo tulimkamata pia mtuhumiwa Rusheke kwani alishiriki katika kushawishi hongo hiyo. Kiutaratibu vyeti hivyo vinatolewa bila gharama yoyote. Mwingine ni Bwana Abdul Hakim Abbas Kabonga mwenye umri wa miaka 26 ambaye ni mtumishi wa muda wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Dodoma, kama operator wa BVR machine ambaye tumemkamata mchana wa tarehe 27 Julai mwaka huu baada ya kupata taarifa kwamba amepokea hongo ya shilingi 30,000 kutoka kwa mtu mmoja aliyekuwa na uhitaji wa kitambulisho cha taifa ili amsaidie kukipata haraka. Baada ya kuhojiwa, mtuhumiwa alikuwa amekiri kuhusika kitendo hicho, naye pia atafikishwa mahakamani leo. Na wakumbusha wote wanaofuatilia vitambulisho vyao NIDA kwamba huduma hiyo ni bure na iwapo watatakiwa kutoa rushwa ili wahudumiwe mapema, basi watupe taarifa mara moja. Pia tunaendelea kuwakumbusha watumishi wote wa umma na wakazi wa Dodoma kwa ujumla kuzingatia maadili ya utumishi na kujiepusha na vitendo vya rushwa, kwani sio tu kwamba vinaminya haki za wananchi bali pia havina nafasi kwenye mkoa wetu. Aidha, tunawashukuru wananchi kwa kuendelea kutupa taarifa na kuwasihi waendelee kuwa washiriki wa dhati katika vita dhidi ya rushwa, ikiwa ni pamoja na kushiriki kutoa ushahidi mahakamani.